Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Yes, hello, hello, my great fans. How are you? I'm hoping you guys mko chonjo. Nashukuru sana kwa sababu Mungu ametupa wakati mwingine, na pia nataka nimshukuru Bazenga ameniuzia hii yogurt. Naitwa vanilla. Nikuniuzia ama nikunipea. By the way amenipea kwa hapa behind the scene. Kasema nafanya kazi mzuri sana. Barikiwa sana Mr. Kamande. Amesema anaitwa Musyoki. Musyoki. Anyway, thank you. Yeah, so my people, vile mnaniona hapa today niko upande wa Ukambani na hapa nipo my people, nimeweza kupigiwa simu na yule madamu wa Qatar wakiwa pamoja na daktari, wakaniambia, Senior Dave, tunaomba ufike Ukambani Mwingi. Ukambani Mwingi wasi hata kwesio sawa sawa. So guys, niko upande wa Mwingi na maana ya kukuja hapa ni kwa sababu mnaelewa kuna ule msichana anatafuta justice na sijui walifikaje huku, lakini mimi nimepata simu na nikasema ni poa at least mafans wangu wa witness ya kwamba tumeweza kupata justice ama maybe kufuatilia justice ya ule msichana, na ndio maana niko hapa na nikasema lazima nifike despite msoto. Nimesota baya sana my people, nimesota, si rahisi si rahisi man. Hao watu walinifanyia kitu baya sana. Waliniibia pesa zote. Imagine. Sasa siwezi trade, siwezi fanya anything. But nashukuru kwa sababu you guys mko hapo. Naweza omba hata mtu mmoja tu ajitolee aniwekee mafuta ya kurudi. Nimeweka gari yangu 3000 na imeishia kwa barabara, nikaiacha huko kwa sababu imenikasirisha. Imeisha aje wakati tunaenda mission. So nimeiacha pahali na sijui hata nitaweka mafuta aje. But najua guys, mkinishika mkono nitumie hata kama ni dhao moja hapo niweke mafuta, mimi nitashukuru, si ndio? So I think ameniambia nikifika hapa kwa shule fulani, naona hapa inaitwa sijui inaitwa Bright something, niteremuke hivyo, na mimi hivyo ndo nataka nifanye, niteremuke na ndio tuweze kupatana, si ndio? Thank you so much my fan, may God bless you. Kunibaia yogurt si mchezo. Yeah, so ni poa. Hata director naona yake ameshika. We bubu. Mpizi.
Yes.
Si unaona bubu wako na yogurt?
Ndo akakataa kunijenga.
Na umfunze kazi.
Anaelewa. Unajua uzuri nilimuonyesha trick.
Yeah, so guys, itabidi tuende. Alikuwa shanieleza ni wapi nitawapata na hakuna haja ya kumpigia simu tena because ni kuteremuka tu. Si amesema tukiteremuka hivyo tupige chenga nyuma ya hii shule, tupige chenga ama ni hapa?
Kwa hii shule.
Oh, tupige chenga. Yeah, so guys, wacha tuende tuone kama justice ya ule ambaye tunaita mtoto wa Qatar kama imeweza kupatikana. Mama Shantel najua wamefurahia sana since hao ni katoto. Hata nilikuwa nataka katoto kakuja nikabaie ka kitu, lakini msoto imenisumbua sana. But anyway, jua hatutaishi hivyo, si ndio?
Ndio search Senior Dave. Search Senior Dave.
Watu Ukambani naitwa senior.
Hata ni huyu jamaa niuliza uta watch wapi? Ataongea bro.
Acha tujue.
Mambo itakuwa namna gani? Si ndio? Yeah. Amesema tuingie hivi. Na ni kweli juu alisema tutaona Lidho Investment. Akasema tukifika hapa tupige nini? Tuingie light. Ukambani mwingi. Usimulike watu wa huku. Sitaki tujipate kwa shida.
Naweza kuroga.
Hawezi roho na kila mtu. Si watu wote wabaya. Yeah, so guys, hii kazi yetu na inakuanga ni haya, kubeta wako hapa. Si ndio hawa? Haya. Nimewaweka kuwaweka bwana. Poleni poleni watu wangu. He, Ukambani jua nayo inawakanga. Kai. Hello team. Hello.
Hello.
Yes. Mkoaje?
Fresh fresh.
Thank you.
Eh, mazee.
Aha.
Shikamo.
Yes, habari doctor.
Niko salama salmini.
Mko chojo?
Tuko fiti.
Uko njaa? Utakunywa?
Na mimi niko na njaa daktari bana.
Wewe utakunywa? Kunywa, kunywa yogurt. Utabakishia huyu.
Mama Shantel, Mama Shantel, Mama
Thank you. Nibakishie nani?
Eh?
Shantel bana, Mama
Nibakishie nani?
Eh?
Shantel, si hata unipe kidogo.
Yes.
Bakishie you are my enemy.
Chai.
Mi nimefika hapa Ukambani bana. Jua huku inawakaga hivi.
Eh, jua inakuanga tu hivyo.
Eh. Ehe. Habari doctor.
Niko salama.
Naona kama kuna mapya.
Mapya ni mengi.
Ehe.
Kuna mazuri na kuna mabaya.
Ehe, sogeni hivi, sogeni hivi. Muonekane kwa kamera nyinyi wote.
Kuna mazuri na kuna mabaya.
Asante sana. Ehe. Mabaya. Mabaya ni gani?
Cha kwanza tumekuja mpaka hapa Ukambani, si ndio?
Eh. Eh.
Kuna ploti yenye huyu alinunua kwa pesa ya huyu, si ndio?
Aya, ulinunua ploti kwa pesa ya huyu?
Eh, nilinunua ilikuwa tena time.
Naisikia tu iko mahali hapa karibu na nitawapeleka kwanza, naisikia, lakini yeye mwenyewe hata yeye anajua mahali iko.
Aha. Eh.
Kwa hivyo tukisema tu kwanza, marafiki wangu na kila mtu mwenye anaona hii kipindi ya Senior Dave,
Aha. Yes. Eh.
nawaambia cha ukweli, tulisema justice lazima tutapata, na nimewaonesha mara kadhaa na nimewapruvia venye mtu mwenye amechukua mali ya mtu, mwenye anafanyia mwingine unafiki, mwenye anaenda kwa waganga, mwenye anajaribu kuharibu familia yote, mimi naweza nanga nayo.
Tutapata. Eh.
Haya, sasa kwa haswa nikiwaambia hivi, tafadhali nisikilizeni, tafadhali nisikilizeni.
Yes.
Nawaambia sasa, nataka niwapeleke mahali huyu alinunua ploti yenye amejengea mama ya ule mnafiki. Mnakumbuka ule mnafiki mwenye alikuwa ameenda Tanzania akatafuta ushirikina na akapata nguvu za ushirikina, na hizo nguvu zote tuliweza kuzimaliza kwa nyumba zenye zilikuwa zimewekwa, na sasa kuna ingine, na hiyo ingine ameenda bado kwa daktari mwingine na anajaribu kutafuta usaidizi mwingine. Na hiyo ya pili, hiyo ni kukuhusu wewe Senior Dave.
Yes.
Hiyo nitakuongelesha baadaye.
Okay.
Kuna mahali nilitumiwa nyuki zikakuja, nikaziangalia hivi nikazisimamisha. Nyuki zimekuja hivi kunifuata, na nakwambia hiyo ni ya ule gaidi nilikuambia anaitwa OCPD. Ametafuta usaidizi mahali.
Na amejaribu, akajaribu na anajaribu, na nilikuambia wanapanga kukumaliza. Lakini tutawakumbusha bado tu tena leo. Hakuna nguvu zote za ushirikina zinawezana wakati Mungu amechagua mtu.
Ni ukweli.
Kuna mtu hata kwa Biblia alikuwa anaitwa Job. Alipoteza bibi, akapoteza mali, akapoteza kila kitu. Kwa sababu shetani alikuwa ameambia Mungu, wacha nimjaribu nione kama yeye anawezana.
Anawezana.
Lakini Mungu na yeye akasimama na Job. Na Job akasimama na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hivyo kila kitu yenye Job alipoteza yote ilirudi mara mbili.
Mara mbili.
Kama ni bibi wawili, kama ni watoto wengi, kama ni ng'ombe na mifugo mingi. Sasa kwa hivyo nasema hivi, kwa saa hii nataka tutembee hivi juu nasikia tu venye niliona kwa ndoto, hiyo shamba iko mahali hapa, na ule mnafiki mwenye tuliwacha kama tumefungia kwa nyumba, tutampata hapo.
Yes.
Na nisikudanganye, venye alisema atarudi Tanzania, hakuenda Tanzania, lakini alipiga simu akaongeza nguvu zingine, lakini zote leo nazimaliza. Nilikuonesha tu, wewe ni wewe, nataka uone na mafans wako wote ili waweze kuamini hakuna kazi ya ushirikina inawezana na kazi ya Mungu.
Ni kweli.
Yeah. Sasa nikisema hivi, tafadhali brother, tafadhali tembea tu, tembea ukituonesha juu najua ni hapa mahali.
Anajua ni wapi?
Si ni yeye alinunua hiyo shamba. Hiyo shamba ya 1.2 M iko hapa.
Ni wapi? Waliibai 1.2 M.
Yeah.
1,200,000.
200,000. Hiyo ndio pesa tulinunua. Na mimi hata mimi sijafurahia, hata sipendi kukuwa na mali ya watu. Kama shamba ni yake, kama hizo pesa nilitumia zake, mi hata sitaki, sipendi hata kuwa mtu mwenye ni mwizi, kwa sababu hata hautapendwa na watu. Kwa hivyo mimi hiyo shamba, hata title deed ikipatikana, arudishiwe tu pesa yake, shamba iuzwe, arudishiwe pesa yake, kwa sababu that's the right thing to do. Na hatutashinda tukipoteza wakati ati tukisema tumesema, tumesema. We need to do action. Lazima tuende kwa hiyo shamba, niwaonyeshe mahali shamba imeanzia, niwaonyeshe mahali beacon ziko,
Nani? Nani hatuwezi pata?
niwaonyeshe mahali beacon ziko na
Hebu kama tueleze kidogo.
Huyu ni mjanja huyu.
Mgani?
Huyu nabii.
Unasema
Unakataa maneno yenye mimi naongea.
Unasema ni mkora. Kuja.
Sikuje hapo.
Tukuje hapo.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Eti muende mpate hapo.
Nilikuambia unafiki na ushirikina.
Niambie kama
So hatuwezi mpata huyo.
Umeona?
haki ya Mungu hivi mkimpata.
Aya.
Umesikia maneno? Umesikia roho ngumu?
So unamjua?
Si hata wewe usilikuwa na roho ngumu. Maroho yao.
Alikuwa anapiga simu eti nitumie 100. Na mgani anaomba 100?
Hiyo ni unafiki, hiyo ni ushirikina, hiyo ndio nguvu za uchawi. Si nimekwambia uchawi ndio hivyo inakujanga.
Uko na namba yake?
Mwambie atoe, mwambie atoe, mwambie atoe. Mwambie atoe. Umesikia? Huyu sasa ndio nimekuambia. Si nimekuambia kuna maneno mawili tutafanya leo? Huyu anatumia hiyo ushirikina.
Ukuja kuuliza Mama Pamela. Mimi naishi hapa. Ukuja kuuliza Mama Pamela. Huyu. Unafiki.
Unaishi hapa?
Hiyo yote yenye nakwambia ni uongo. Na kama umeona kwa
Upate mtu shamba umpata hapa.
unaona?
Si ukuje tuongee basi.
Njoo.
Sasa mimi sikuamini.
Njoo.
Si tupatane hapo.
Si ni kuogopa na niogopa kwa sababu najua mimi nafanya kazi ya Mungu. Ni kuniogopa. Hiyo ni ushirikina yenye natumia.
Ama yeye ni mrogi.
Ningekuwa mrogi ila natumia jina la Mwenyezi Mungu.
Huyu ni mchawi huyu.
Huyu ametengenezwa akuje aseme hivi, akuje haribu.
Hebu pate akuja tumuombee.
Wache uone nikimkaribia uone akienda. Wache uone.
Eh?
Siwezi. Siwezi enda hata ukikuja na madawa. Siwezi. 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 Never.
Daktari usimfanyie kitu baya, wachana na yeye.
Never.
Unajua naweza fanya ajikune.
Wacha afanye nichukune. Never.
Achana na yeye.
Senior Dave, nijifanya ajikune.
Huyu hapana.
Mlipatana naye wapi?
Huyu nasikianga mambo yake sana.
Na nimesaidia watu wengi. Hiyo yote unasikia ni
Ulisikia?
Ushindwe hiyo.
huyu ni pepo ako nayo.
Ona. Huyu unaona venye anakudanganya tu utafika.
Ni kama ule mnafiki mwingine. Huyu na ule ni pamoja.
Si tufanye hivi, tufanye hivi.
Ukiona hii kitu.
Si tuende, eh? Tuende tuone kama ni ukweli.
Tuende.
Tuende tuone kama
Huyu
Tuende.
tuende.
Utanirudisha.
Nitakurudisha. Tuende, tuende.
Tuende.
Senior Dave, huyu already hajui bwana yake anamcheat.
Tuende. Wacha tu.
Yeye mwenyewe hajui, lakini niliona kwa mandoto.
Tuende.
Hiyo hajui.
Tuende. Tuende.
Amemwacha na mtoto, bwana yake anacheat. Na hiyo hajui.
Tuende. Kuja tuende.
Lakini hata yeye nitamsaidia tu, nitamsaidia.
Kama ni ukweli venye anasema, amesema tutapata huyo mtu mwenye ameiba hiyo shamba. Tuende tuone. Tuende tuamini. Na tukipata ni ukweli,
Kama venye wewe ulikuwa na roho ngumu,
tuende.
Lakini
huyu mwingine amekuja na roho ngumu, na roho ngumu.
Na kurudisha. Kama ni ukweli, tuende.
tuende.
Unajua sasa kama ni mnabii wa ukweli, si tutajua leo.
Tuende.
Yes.
Ni tuende saa hii.
Yes.
Tuende.
Twendeni.
Na kama ukiangalia vizuri Senior Dave, umeona kiatu yangu moja
Yes.
Tuende tuone huyu sasa, tumuone saa hii.
imefunguka. Ni ushirikina yenye bado ako nayo.
Kwenda tuende, ona tuende.
Tuende.
Tuende sasa tuone.
Tuende, tuende. Kwani tunaogopa?
Na wacha niuongoze. Wacha niuongoze ili mjue mimi najua kenye nasema. Wacha niongoze.
Tuende. Tuende tu.
Tuende. So ni wa uongo.
Tuende tu, huyu ni wa uongo huyu.
Na tukipata ni
Hawa ndio wanapanga kunimaliza Senior Dave.
Huyu ni wa uongo.
sio ukweli.
Haki ya Mungu tuende tu tumjue.
Sawa.
Na nimejiingiza mahali hata sikuwa najua. Tuende tu.
Twende. Kuna haja ya kwenda, si ndio? Kujeni, kujeni, kujeni. Wewe mnaenda wapi? Rudini. Kuja, kuja twende, kuja twende. Usimulike mtoto wake. Tutaki strike.
Uona mpaka tunapata mavi kwa barabara.
Umesikia bwanako anakucheat.
Si anasema
Umeona mpaka tunapata mavi kwa barabara.
mafi ni ya
Hii yote ni kitu nilikuwa nimeona.
wacha tu tufike tuone. Huyu
Ndio hii shamba na ndio ule mnafiki. Angalieni, angalieni saa hii, saa hii. Angalieni mnafiki. Si ni ule?
Tuwe.
Si muangalie, si ni ule?
amelala.
Twende, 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 twende tukaribie.
So ni huyu. Hey.
Huyu ndio alikuwa na mguu ya kuku na alikuwa na sindano, alikuwa ameenda Tanzania.
Yes.
Huyu sasa na yeye, huyu amepewa nguvu zingine na daktari mwingine mwenye wanashirikiana na OCPD. Haya yote nikiwaambia na nawaambia na nimekuwa nikiwaonesha. Na kuambia kitu inafanyika, na kuambia kitu inafanyika.
Eti huyu
Si ndio hii shamba? Si ndio huyo mnafiki? Si ndio yule gaidi?
wewe ndio
Hey, salale.
wewe
Hey, Mungu anafanyanga kazi alalangi. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Hii ndio shamba walinunua.
Ndio hiyo.
Na si umesema huu ni wa uongo? Ama wewe ni wazimu?
sasa huyu si alimuita.
Akamwambia kuja hapa.
Joseph, shamba ni hii yenye ulinunua 1.2 million. Si ndio hii?
Shamba ndio hii.
Haya, ndio hii. Haya, sawa.
Shamba ndio hii.
Bacon nimeanzia.
Mwenye alikuwa amekuharibu ako wapi? Unamuona mahali?
Ninamuona.
Unamuona?
Ninamuona.
Haya, sawa sawa. Ningejua aje? Ningejua aje ako hapa?
So ni hapa.
Si Mungu alikuwa ameniambia tutapata huyu mfidhuli hapa.
Kweli.
Na ni mimi nimewaleta kwa shamba yenye ulinunua. Ulikuwa umeniambia watu ulinunua wapi? Haya, umesikia gaidi mwingine? Eh?
Mimi si
Ha, salale kizaazaa. Hivyo ndio inakujanga. Nataka niambie tu watu wote wanaona, waangalie ukweli wa Mungu akifanya kazi.
Ni hapa.
Ndio hii.
Bacon iko wapi?
Bacon imeanzia kutoka mali hizi miti mirefu zimekuja
50 by 100 ama 40 by 80?
40 by 80 mpaka mali hii kanisa iko kurudi hivi.
Oh, hapa.
Eh.
So hii yote ni yako hii.
Eh, hapa ni shamba.
Sasa hii ndio ulibuy 1.2.
Eh, hii ndio shamba.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around.